Walezi wametakiwa kutobweteka na kuwapeleka watoto wao nje ya nchi kwa ajili ya masomo kutokana na kuboreshwa kwa mfumo wa mitaala ya elimu hapa nchini, nchi ambayo imewezesha watoto wengi kufanya vizuri katika mitihani ya mwisho na hata kuwazi unaokwenda. Kumradhi, naomba nirudie tena taarifa hiyo. Wazazi na walezi nchini wametakiwa kutobweteka kuwapeleka watoto wao nje ya nchi kwa ajili ya masomo kutokana na kuboreshwa kwa mfumo wa mitaala ya elimu hapa nchini ambayo inawezesha watoto wengi kufanya vizuri katika mitihani yao. Aidha, wazazi pia wametakiwa kuhakikisha kuwa watoto wao wanasoma katika shule zenye utamaduni na maadili yanayokubalika ambazo hivi sasa shule hizo zimekuwa zikiongezeka hapa nchini. Wito huu umetolewa na aliyekuwa mbunge wa Temeke Abbas Mtemvu wakati akihutubia kwenye mahafali ya darasa la saba ya kuaga wanafunzi waliohitimu elimu ya msingi katika shule ya Shalom iliyopo chini ya taasisi ya Wapo Mission International yenye makao yake makuu Kurasini jijini Dar es Salaam.
Kule nyuma tulikuwa tunatoka hapa mpaka Kenya, Uganda kupeleka watoto wetu kule kufata lugha tu, lakini leo tuna mabadiliko makubwa, lazima tukubali.
Nawaomba wazazi, wale watoto ambao wamehitimu leo, mtambue kwamba watoto hawa wamejengwa katika maadili ya hali ya juu mno. Haimaanishi kwamba kutoka kwao hapa mkawaachie wakazurure kama kuku wa kienyeji. Hapana.
Hiyo amesema pamoja na mafanikio yaliyopatikana na ufaulu mzuri kwa wanafunzi, bado shule hiyo inakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo uboreshaji wa majengo.
Kwa kutambua umahiri wako katika kuelimisha jamii juu ya utawala bora, na utawala bora haupo bila elimu bora. Matarajio yetu ni kwamba utashirikiana na viongozi wa shule katika kukabiliana na changamoto hizi.